Mwingine, mtoto mwenye umri wa miaka 13 ameuawa na mama yake mzazi kwa kile kinachodaiwa ni kuchukua viazi vya chipsi na shilingi 20,000 bila ruhusa yake, huku jeshi la polisi likitoa wito kwa wazazi na walezi. Taarifa ya Jabir Johnson kutoka Kilimanjaro inaeleza zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro ACP Simon Maigwa amesema kwa miezi ya hivi karibuni kumetokea matukio ya kusikitisha watoto kunyanyaswa na kuuawa na wazazi wao kwa visingizio mbalimbali. ACP Maigwa amesema jeshi la polisi linamshikilia mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Semen Feruz Harifan mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Mwanga, kwa tuhuma za kumuua mtoto wake mwenye umri wa miaka 13 kwa kile kinachodaiwa kuchukua viazi vya chipsi na shilingi 20,000 bila ruhusa ya mama yake.
Tumefanikiwa kumkamata mwanamke mmoja aitwaye Semeni Feruzi Alfan, ana miaka 45, mkazi wa kitongoji cha Leli Juu, wilaya Mwanga, kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mwanawe wa kumzaa aitwaye Shamsidin Jamadu Msemo, huyu ana miaka 13, kwa kumwagia mafuta ya taa na kumchoma moto huku akiwa amemfunga kamba na kusababisha majeraha makubwa yaliyopelekea kifo chake wakati anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya KCMC Moshi Oktoba 3, 2023. Tukio hilo lilitokea Agosti 31, 2023 majira saa 5 jioni nyumbani kwa mtuhumiwa ambaye kijana huyo ambaye kwa sasa ni marehemu alituhumiwa kuchukua viazi vya chips bila ruhusa mama yake na fedha shilingi 20,000. Baada ya juhudi za muda mrefu kwa kushirikiana na wananchi wema, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo huko Ifakara mkoani Morogoro alikokuwa amekimbilia kwenda kujificha.
Katika tukio jingine, ACP Maigwa amesema jeshi la polisi linamshikilia mkazi wa Machame wilayani Hai kwa tuhuma za kumuua mfanyakazi wake wa ndani mwenye umri wa miaka 14 aliyefahamika kwa jina la Zuena Bihumo mwenyeji wa Kigoma kwa kumpiga kwa viboko na wakati mwingine kumlaza katika stoo ya vyombo.
Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro tunamshikilia mtuhumiwa mmoja ambaye jina linahifadhiwa kwa sababu za kiuchunguzi kwa tuhuma za kusababisha kifo cha binti aitwaye Zuena Bitalihoho Bihumo, huyu ana miaka 14, mfanyakazi wa ndani mwenyeji wa Kigoma. Tukio hilo limetokea Oktoba 23, 2023 huko kijiji cha Uswa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro, ambapo mtuhumiwa huyo na mke wake walikuwa wakimfanyia ukatili binti huyo kumchapa na kitu kinachodhaniwa kuwa ni fimbo maeneo mbalimbali ya mwili wake na kupelekea majeraha makubwa yaliyopelekea kifo chake. Baada ya kutenda unyama huo, waajiri hao walimfikisha marehemu hospitali ya wilaya Hai kama mgonjwa, huku wakitambua kwamba mgonjwa huyo alikuwa amekwisha fariki. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kiuchunguzi kukamilika.
Na mtazamaji wa EATV, ni taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro ya kusikitisha ya mauaji na ukatili dhidi ya mwanadamu. Tutarejea hapa zaidi kwa taarifa ndani ya EATV saa 1. Tafadhali usiondoke.